Moja ya tukio ambalo linaendelea hivi sasa hususan kwa Dodoma ni tukio la Chid Benz kukamatwa, lakini kila mmoja anazungumza kivyake. Wewe ni moja kati ya washikaji ambao mmekuwa karibu sana na Chid Benz pamoja na mmoja ya watu ambao walikamatwa. Pia uelezee kwa yule ambaye hana uelewa na tukio hili.
Okay, bana, mimi naitwa Massu au DJ Massu. Kwa kile ambacho mimi nakielewa, naelewa kwa uchache kwa jinsi ya taarifa nilivyozisikia. Mimi nilikuwa sifahamu chochote kuhusiana na issue ya Chid Benz takribani wiki nzima. Okay. Juzi wakati nimetulia home nilipigiwa simu na moja ya mapolisi ambao ni rafiki zangu, ni mkubwa tu ambaye naye yuko pale pale Central ya Dodoma. Sio vizuri kumtaja. Ya, amenipigia simu kaniambia, bwana wewe si mdau wa mziki mziki? Nikamwambia ndio afande bwana, kuna nini tena mambo ya mziki mziki? Akasema bwana, kuna msanii mwenzenu hapa amekamatwa, yuko hapa takribani wiki nzima sasa hivi. Hiyo ni juzi nimepokea simu. Baba, kuna msanii mwenzenu ana wiki nzima sasa hivi hapa. Nikamwambia msanii gani huyo? Mimi moja kwa moja tu nikahisi labda itakuwa ni msanii wa Dodoma, umeona, au ni msanii tu ambaye anazunguka mazingira. Sije kufikiria kama kuna msanii yoyote ni kutoka nje ambaye labda anaweza kukamatwa kwa muda huo. Nikamwambia amekamatwa kafanya nini? Akasema tu labda amekamatwa na mambo ya madawa madawa haya. Nikamwambia nani huyo? Akasema ni msanii wa Bongo Fleva anaitwa Chinimenzi, sijui Chinimenzi, sijui Chini Mawenzi, sijui. Nikamwambia mbona kuna msanii ambaye anaitwa Chinimenzi wala Chidi Mawenzi? Nikamwambia msanii ambaye mimi namjua anaitwa Chid Benz. Nikamwambia ehe, huyo huyo Chid Benz huyo atoka Dar es Salaam. Nikamwambia bana amekamatwa hapa, yuko na wenzake watatu wamekamatwa, wako Central hapa, alafu sioni watu wote kuja kushughulikia hili swala lao. Nikamwambia okay, sawa. Basi kunipa zile taarifa, nikajaribu kuwatafuta watu wa karibu sana sana, ni kuwatafuta wale watu. Bahati mbaya mtu mmoja ambaye nimeongea naye na ni mtu wa karibu sana, nikampigia simu, nilikuwa nimempigia kumpa taarifa, bwana kuna issue ya Chid Benz amekamatwa, yuko Central pale, unaifahamu? Jamaa akaniambia naifahamu, ndo tunaifuatilia sasa hivi. Kaambia okay sawa. Kwa taarifa ambayo jamaa amenipa ni kwamba Chid Benz alikuwa na show Mwanza. Chid Benz alikuwa na show Mwanza, alikuwa nafikiri ni mkesha wa mwaka mpya. Na moja watu ambao wameandaa hiyo show ni jamaa mmoja anaitwa Steve ambaye yuko Geita sasa hivi, ndo aliandaa hiyo show ya Chid Benz. Lakini organizer wa hiyo show nzima ambaye kafanya mawasiliano na Chid Benz alikuwa ni jamaa, ni rafiki yangu mimi mmoja anaitwa Jira, ndo aliandaa hiyo show. Sasa Chid Benz unamjua tena mambo yake yale. Kwa Jira akamwambia Chid Benz kuwa wewe njoo Dodoma ili tusaini mambo ya mikataba na kila kitu, lakini siwezi kutumia hela ukiwa Dar es Salaam. Ya, kwa Chid Benz akafunga safari kutoka Dar es Salaam, alikuwa Chid Benz na wenzake wawili ambaye ni mdada mmoja na mkaka. Kutoka Dar es Salaam akaja mpaka Dodoma kukutana na Jira. Kwa ilikuwa safari wamepanga waondoke kesho yake. Kwa ile siku ambayo Chid Benz alifika, kwa watu wanapiga piga misele hapa mjini, wanatembea tembea nini huku na kule. Ya, kwa mpaka usiku uliingia, nafikiri wakaenda klabu, mtoka klabu, sasa asubuhi waende stand. So unajua stand yetu na Dodoma pale kuna ulinzi kwa maanisha wa polisi ambao wanakagua magari ambayo yanatoka naelekea mikoa mingine. Kwa hiyo walikuwa waliingia stand na gari kwa dhumuni la kuwa akamkatia Chidi tiketi ya gari aelekee Mwanza. Kwa kufika pale Chid Benz, kwa maelezo ya huyo jamaa ambaye kanipa mimi maelezo, Chid Benz aligoma kuondoka ile asubuhi. Ahitaji muda wa kupumzika kidogo, alale kwanza ili aondoke mchana. Kwa basi taratibu zikafuata, kwa kabidi wachukue tiketi ya mchana sasa ili Chid Benz aondoke mchana ile kundi lake zima la watu wawili. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wanatoka sasa. Sijui wakati wa kutoka wale walipita njia ya mabasi, sio ile njia ya kupita gari ndogo za kawaida. Kwa polisi wakawasimamisha. Kaambia bwana vipi, mbona mmepita njia hivi? Njia zenu si zile za kule. Kwa kuna mambo ya ushuru pale 500 ukiingia na gari stendi kutoka. Nafikiri wale ilikuwa hapo hawana hela ndogo rahisi. Sio kama ilikuwa hawana hela, walikuwa hawana hela ndogo. Kwa ndo mazungumzo na polisi bwana pale, kwa bwana pakini gari pembeni. Kwa kuambia kupaki gari pembeni, yule dereva akafanya nini? Akaondoa gari moja kwa moja ambaye ndio alikuwepo ni Jira. Akaondoa gari moja kwa moja. Kwa baada ya kuondoa gari, traffic wakaona kama mbona jamaa tumeambiwa wasimame, alafu wanafanya nini? Wanaondoka. Kwa hiyo ikabidi traffic na wachukue bodaboda wafanye nini? Wafukuzie, wakawapigia na wenzao wengine, bado kuna gari tumeisimamisha lakini inaondoka. Kwa kufika kwenye kona ile ya kwenye roundabout ya stand mbele za kama unaelekea huku town sasa moja kwa moja. Ndio kuna kona pale, bahati mbaya dereva gari ikamshinda akaenda kugonga Nguzo. Lakini ilikuwa kwenye tukio la kuondoka kuwakwepa wale askari. Kwa kugonga nguzo, basi gari ndio ikazima hapo hapo na wakakutwa hapo hapo na polisi. Kwa walikuwa wawili, lakini baadaye polisi wakaongezeka wakawa kama 6 7 hivi. Ndio ile kutolewa nje pale, kwa nini mnakimbia? Kuonekana Chid Benz alikuwepo pale, mbona mnakimbia huku kuna vitu vyenu vingine ambavyo mnavyo kwenye gari. Ndio jamaa wakajitetea pale, wakasachiwa, wenyewe walikuwa hawana kitu chochote. Lakini baada ya trafiki kuangalia gari kuisachi wakakuta kete mbili za madawa kulevya. Ndio baadaye wakakamatwa wakapelekwa kituoni. Sasa ilikuwa ni mishale ya asubuhi, kwa hakuna hata mtu ambaye alikuwa anajua. Ndio maana nafikiri hata wale ilichukua muda mrefu sana kukaa polisi bila watu kufanya nini, kufahamu.
Okay, alikwambia ni aina gani ya dawa ambazo walizipata?
Ni madawa tu ya kulevya, madawa ya kulevya.
Kwa ujumla wakawa wameshikilia watu wanne.
Watu wanne wote kwa wameshikiliwa.
Ulipata nafasi ya kuwaona, kwenda kuwatembelea?
Nilienda lakini hatujafanikiwa kupiga nao story, ila walikuwepo tu ndani.
Taarifa unazozipata mpaka sasa hizi, nini kinaendelea?
Taarifa ndugu tayari washafuatilia, nafikiri tangia jana wameenda pale ndugu. Kwa hiyo jana mpaka kufikia jioni ilikuwa uhakika wa kutoka ulikuwepo. Yaani mambo ya dhamana na hisi au sijui ni kutoka kabisa kabisa ulikuwepo. Kwa jana leo wakasema tunaweza tukawatoa leo au kesho ambayo ni leo. Kwa leo sijaweza kufika pale kujua nini taratibu zimeendelea.
Kwa matukio ambayo Chid Benz amekuwa akikumbwa nayo mara nyingi, kipi ungependa kuzungumza zaidi?
Kwa matukio ambayo Chidi anakutana nayo, yani kiukweli kama binadamu, unajua Chid Benz ni mtu ambaye akashakiri sana hata kwenye vyombo vya habari. Alishakiri kuwa hayo mambo ameacha na nini, umeona? Lakini sasa tena ameenda tena kutokea kitu kama hicho, umeona? Kwa hiyo huwezi hata kwa mimi kwa akili za haraka haraka au hata kwa akili za haraka haraka huwezi ukamhisi mtu yote mwingine, lazima tutasema Chid Benz. Hata kama kuna mtu mwingine kuwa sio yeye, maana kwa mujibu yeye amesema hahusiki yeye kweli alikuwa anatumia hayo mambo lakini alishaacha. Sasa kwa haraka haraka lazima useme ni mtu mwingine, lakini kwa akili za kawaida tu za kibinadamu lazima utasema ni yeye. Kwa hiyo kama ni yeye kweli, kama ni yeye na mambo yametokea yameisha, basi mimi naomba kama kuna mtu mwingine tena kumsaidia kama mwanzo ilivyotokea, basi wamsaidie tena Chid Benz.